Kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Sasa nazungumzia kuhusu ushirika wa karibu. Yesu hakufa ili tuwe na dini. Alikufa ili tuweze kuwa na uhusiano na Mungu kupitia kwake. Tunahitaji kumjua Roho Mtakatifu kama mtu. Lakini sio mtu kama tulivyo sisi, lakini ni mtu, na nasema ni mtu kwa sababu ana sifa zote za utu. Kila kitu kinachomfanya mtu awe mtu anacho. Roho Mtakatifu si kitu, si ushawishi. Yeye hutushawishi sisi, lakini yeye ni zaidi ya ushawishi. Si nguvu tu au uwepo, ingawa hufanya mambo hayo yote. Yeye ni mtu. Anao ufahamu, ana akili, hufikiria, anajua mambo, ana hisia na ana nia. Sasa Waefeso 4:30 inatuambia kwamba Roho Mtakatifu aweza kuhuzunishwa. Naam, huwezi kuhuzunisha iwapo huna hisia. Kwa hiyo hebu tuchukue muda kidogo tuangalie. Wangapi kati yenu wangetaka kuangalia kwa haraka aina ya mambo ambayo humhuzunisha Roho Mtakatifu? Kwa sababu mimi sitaki kufanya hivyo, na wewe je? Hilo ni jambo ambalo kwa kweli kabisa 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 nisingetaka kufanya, kwa sababu ikiwa anaishi ndani yetu na akihuzunisha, basi hata sisi tutahisi hiyo huzuni pia. Waefeso 4:29 ndipo tunapopaswa kuanzia. Neno lolote baya au lugha chafu au neno ovu au maneno yasiyofaa au yasiyokuwa na maana kamwe yasitoke vinywani mwenu. Si hilo ni jambo la kuvutia sana jinsi kusadikisha kunavyoingia hapo mara moja? Bali tu neno lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia kwa maendeleo yao ya kiroho. Yaani unajua huwa tunasema mambo ya kijinga kabisa. Yaani ya kutojali. Nilimwambia mtu fulani siku moja, Mungu wangu, nilikuwa nimenunua blausi ambayo ilikuwa kipimo kile ambacho mimi kwa kawaida huvaa cha wastani, lakini kumbe ilikuwa kubwa zaidi kwangu. Kwa hivyo nikamwambia mtu ambaye ni mnene kuliko mimi, unajua hii blausi ni kubwa sana kwangu, lakini pengine wewe itakutosha. Sidhani kama hilo lilimsaidia apige hatua ya kiroho siku ile. Pengine ilimbidi atumie saa nzima iliyofuata kujinasua kutoka kwenye shimo la kutojiamini. Kwa hiyo nakiri haya hapa ili nimwezeshe mjue kwamba sote bado tuko na mwendo mrefu wa kwenda, ili liwe baraka na liwape neema kibali cha Mungu wale wanaolisikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Msimkosee au kumuudhi au kumsikitisha, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri, mlitiwa alama na kutiwa chapa kama watu wa Mungu mwenyewe, kusalimishwa hata siku ya ukombozi na kukombolewa kwa mwisho kupitia kwa Kristo kutokana na maovu na athari ya dhambi. Sasa inamaanisha nini kutiwa muhuri na Roho Mtakatifu? Naam, kwa kweli huu si mfano mzuri sana, lakini mimi huweka biskuti zangu kwenye mfuko wa zipu kwa sababu nataka kuzilinda zisichachuke na zibaki kuwa nzuri. Zimelindwa hapo ndani ya mfuko kwa vile zimefungiwa hapo ndani, na kwa hivyo ni kama zimetiwa muhuri hapo, na sisi katika Roho Mtakatifu tunakuwa kama tulio ndani ya mfuko uliofungiwa zipu tunapotembea katika ulimwengu. Amen. Na pengine hilo halitaonekana kama jambo la kukosea watu heshima, lakini ni kama tumetiwa muhuri na kutiwa alama. Biblia inasema kama watu wa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo, wakati Ibilisi anapokuangalia wewe, anaona alama ya Mungu juu yako, lakini unahitaji kujua kwamba hiyo alama na muhuri uko juu yako. Na unahitaji kusema, Ibilisi, nyamaza kimya, mimi ni wa Mungu na sikuhusu na chochote. Sasa unajua, nafahamu kwamba watoto wangu hufanya mambo ambayo hawastahili kufanya, na hasa walipokuwa wachanga sana walifanya mambo ambayo hawakupasa kuyafanya, na bado ni watoto wangu na ningewarekebisha. Lakini iwapo jirani wa karibu angekuja na kujaribu kuniambia kila kitu ambacho ni kibaya kwa watoto wangu, ningefadhaika sana. Kwa hiyo Mungu huhisi vivyo hivyo wakati adui anapojaribu kutushtaki sisi kwake. Uchungu wote na ghadhabu. Sasa hili ni muhimu sana, kifungu cha 31. Uchungu wote na ghadhabu na kelele na hasira, hisia kali, hamaki, harara, chuki, hasira, uadui, ugomvi, ghasia, kelele, mapambano, matusi, kunenea vibaya, kutukana au lugha ya kufuru yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya, mfundo, nia mbaya au ubaya wa aina yoyote. Kwa hiyo hapa kuna makubaliano. Iwapo hatutaki kumhuzunisha Roho Mtakatifu, basi tunahitaji kumwomba Mungu sana atupatie msaada mwingi wa kutumia na hekima katika maneno yetu. Na tutafanya makosa, ndiyo. Ulimi hakuna wezaye kuufuga, Biblia inasema hivyo. Tunahitaji msaada wa Mungu mara kwa mara. Lakini angalau tuwe na ufahamu huo wa nguvu za maneno, na angalau tunaposema mengi ya kijinga tuwe tayari kutubu. Nadhani mara nyingi tunafikiria si jambo kubwa. Unajua, umbea, udaku, kutoa siri za watu, kudhihirisha dhambi za watu. Umesikia? Umesikia? Hutaamini nikikwambia. Hebu turudi kwa ile kanuni ya kimsingi, yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo. Hakuna kitu kama maisha ya furaha pasipo wingi wa msamaha. Ilinibidi nisamehe mtu hata wiki hii. Ni nadra sana hata kwa siku chache kupita bila mtu yeyote kupitia hali ya kukosewa na mwingine. Lakini si lazima uhisi kukosewa. Biblia inasema usimkosee mwenzako na wewe usikosewe. Kwa hivyo tunamwambia mtu, wewe umenikosea. Hapana, ulichukulia kwamba umekosewa. Si kwamba ulikosewa, ulichukulia hivyo. Na mara nyingi, wakati mwingi watu wanakuwa hata wajui wanachofanya. Wakati niliposema, unajua, lo, hii blausi ni kubwa sana kwangu, lakini nadhani itakutosha wewe. Yani sikuwa najaribu kuwa mfidhuli au kumkosea mwenzangu, nilikuwa najaribu kumpatia zawadi, lakini sikufanya kazi nzuri sana hapo. Amen. Na ninapaswa kujua ninachofanya. Na nadhani ni jambo zuri tu, unajua, mambo haya yanapofanyika, wewe sema tu, Bwana, nimekosa. Unajua, ni vizuri kukaa katika hali hiyo ya mawasiliano, aina hiyo ya uhusiano wa kuzungumza na Mungu, ambapo huachi mambo yakae muda mrefu. Na unajua, punde tu mtu anapoumiza hisia zako au uanze kuhisi kutokuwa na msamaha, jambo muhimu la kufanya ni kusema hata kwa sauti kubwa, sitachukulia kwamba nimekosewa. Nena na Mungu umwambie, sitachukulia kwamba nimekosewa, nisaidie nisihisi kukosewa, nisaidie nisihisi kukosewa, kwa sababu tunaposamehe watu kwa haraka ndivyo inavyokuwa rahisi kufanya hivyo. Inakuwa vigumu zaidi kwetu tunapopekua akilini mwetu zaidi na zaidi jambo hili lililofanyika, basi litaanza kujengeka ndani yetu. Hebu tujaribu kuamini kwamba kila mtu anaazimia kutenda mema. Sasa kuna majina 25 ya Roho Mtakatifu katika Biblia, majina 25 tofauti ya Roho Mtakatifu katika Biblia. Sitarajii ukumbuke haya yote, na hata sijui kama yatakuwa na maana sana kwako, lakini naona nitachukua kama dakika moja hivi kuyasoma, kwa sababu nataka muone jinsi yalivyozungumziwa katika Biblia nzima na yale mambo tofauti ambayo tunaweza kumtazamia afanye. Kwa hiyo yeye ni Roho, Roho wa Mungu, Roho wa Yehova, Roho wa Bwana Yehova, Roho wa Mungu aliye hai. Je, unafurahia kwamba tunamtumikia Mungu aliye hai? Mimi nafurahi sana kwamba siabudu tu jamaa ambaye alikuja akasema mambo machache alafu akafa. Lo! Roho wa Kristo, Roho wa Yesu Kristo, Roho wa Yesu, Roho wa mwanawe, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wa ahadi, Roho wa utakatifu, Roho wa hukumu. Hatujali kwa hilo.
Roho wa kuchoma. Ndiyo, roho wa kuchoma, roho wa ukweli. Roho Mtakatifu tufunulia sisi ukweli. Tumshukuru Mungu kwa ukweli. Nilisoma kitabu kidogo, si kikubwa sana, lakini kinaitwa Jinsi ya Kuua Watu Milioni 11. Sasa ni kama unasema, kwa nini usome kitabu kama hicho? Naam, kwa sababu kinahusu jinsi Hitler alivyoweza kuua watu milioni 11. Kwa nini watu hawa wote katika kambi ya magereza hawakutimua walinzi na kwa hiyo jibu ni aliwadanganya. Aliwadanganya. Kwanza kabisa, alipokuwa akifanya siasa, aliahidi kila mtu kwamba maisha yake yangekuwa bora na wangekuwa na pesa zaidi, kazi nzuri zaidi, na unajua hivi hivi hivi. Tunasikia mambo kama hayo siku hizi, si ndio? Hata hivyo, aliwadanganya kuhusu hizo kambi za magereza. Walipoingia kwenye gari moshi, aliwadanganya kuhusu kule walikokuwa wakipelekwa. Aliwaua watu hawa na alifanya hayo yote kwa msingi wa udanganyifu. Lakini nashukuru sana kwamba tuko na Roho Mtakatifu, Roho wa ukweli anaishi ndani yetu, na kwamba yeye hutufunulia sisi tunapodanganywa. Roho wa hekima na ufahamu anaishi ndani yako. Roho wa ushauri na nguvu anaishi ndani yako. Roho wa ufahamu na hofu ya Bwana, roho wa uzima. Bwana we, hatutembei kuzunguka. Mafuta ya furaha. Na napenda haya, sisi tunacheka. Niliamua wiki mbili zilizopita, ibilisi hajui kucheka. Hayo ni maoni yangu ya kibinafsi, lakini unajua sioni andiko lolote ambapo anacheka. Lakini Mungu anacheka na sisi tunacheka. Je, umewahi kufikiria kuhusu nguvu ya kicheko? Ni kitu cha nguvu sana. Mafuta ya furaha yanaishi ndani yetu. Roho wa neema. Roho wa neema na maombi, roho wa utukufu, roho wa milele na mfariji. Sasa Yohana 16 kifungu cha 7. Haya sasa, hili ni la ajabu. Yesu alisema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli ninaposema yawafaa, ni vyema, ni faida, heri ninyi mimi niondoke. Sasa nina hakika hilo lilishtua akili za wanafunzi. Unamaanisha nini kusema yafaa wewe uondoke? Awezaje mtu yeyote kuwa na nafuu wewe ukiondoka Yesu? Alisema, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi. Na katika toleo la Biblia ya Amplified, msaidizi katika lugha ya asili ni neno ambalo haiwezekani kulielezea kwa neno moja la Kiswahili. Sharti tutumie maneno mengi tofauti kueleza maana ya neno hilo. Mshauri. Unapohitaji neno la ushauri, lazima kila mara uende kwa Mungu kwanza. Kila mara enda kwake na umruhusu akushauri kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Sasa sisemi kwamba ni makosa kwenda kwa mshauri au kwenda kwa mtu kupata ushauri. Mara nyingi hilo ni jambo linalosaidia sana. Lakini usiende kwa mtu ambaye hana huyo mshauri. Kila mara mwendee Mungu kabla hujakimbilia mtu mwingine yeyote, na umruhusu anene kupitia kwa yeyote anayetaka kunena kupitia kwake, au mruhusu anene nawe mwenyewe. Mshauri, msaidizi, lo, napenda hayo. Tutazungumzia hayo kwa njia ya kipekee sana katika kipindi kimojawapo. Mtetezi wetu inamaanisha kwamba yeye anatutetea kwenye kesi yetu. Mwombezi anatuombea sisi na kupitia kwetu wakati hatujui jinsi ya kuomba kama itupasavyo. Huomba kupitia kwetu, anayetutia nguvu. Ujumbe mmoja unapaswa kuwa hapo, na anayekaa upande wetu. Napenda hilo neno, kukaa upande wetu. Sijui kama unafahamu jinsi ilivyo kusimama kando ya ndege, lakini ni kama hukupata kiti kwa ndege hiyo na ungependa kuabiri ndege hiyo, unaweza kusimama kando na unaweza kabisa kusimama kwenye lango na usubiri kuona kama kutakuwa na nafasi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anasimama upande wako iwapo kuna kitu ambacho utahitaji, na aruke ndani na kukusaidia.
Mimi napenda hayo, napenda hayo, napenda hayo. Na hata kuja kwenu sasa, hii ni sehemu muhimu sana katika uhusiano wa karibu na ninyi. Kila mtu aweza kusema uhusiano wa karibu. Bali mimi nikienda zangu nitamtuma kwenu kuwa na uhusiano wa karibu na ninyi. Sema uhusiano wa karibu. Mimi napenda hilo. Mungu alituumba tuwe na ushirika na yeye anataka kuwasiliana na sisi. Uhusiano sio wa upande mmoja. Huwezi kuongea peke yako na Mungu asiongee chochote kamwe. Mungu huongea. Huongea kwa njia nyingi tofauti. Huongea kupitia kwa mazingira asilia, huongea kupitia kwa sauti yake ndogo ya utulivu, huongea hasa kupitia kwa neno lake. Mungu aweza kuongea pia kupitia kwa hali zetu. Mungu huongea mioyoni mwetu. Wakati mwingine huongea hata kupitia kwa tamaa zetu, sio tamaa za kimwili, lakini tamaa halisi za roho zetu. Na iwapo huamini kwamba Mungu aweza kuongea na wewe, unajua tunapoongea na Mungu ni maombi. Lakini tunaposema Mungu huongea na sisi, watu wanachukulia kwamba tuna wazimu. Na unajua waweza kwenda katika sehemu fulani na wao, namaanisha wewe utoroshe nje ya jengo ukisema Mungu amesema. Lakini kwangu mimi sielewi hayo kwa sababu yameenea katika Biblia nzima. Kondoo wangu waijua sauti yangu, sauti ya mgeni hawaifuati. Sasa ni wazi, unajua, unaweza kuingia kwenye shida kwa kufikiria kwamba unasikia kutoka kwa Mungu. Kuna kujifunza, kuna hekima, lakini njia mojawapo ya kujifunza jambo ni kwa kufanya makosa na kuwa tayari kurudi na kusema, naam Bwana we, nilidhani ilikuwa ni Mungu na kumbe sivyo, na kwa hakika nilifanyika kama mjinga. Kwa hivyo hebu nijifunze kutokana na hayo na niendelee mbele. Lakini angalia, kuna mambo mengi sana, na natumaini baadhi yenu, angalau baadhi yenu mlio hapa na mnaotazama kwenye runinga, ni kama mnasema, na mimi huenda kanisani. Mimi huenda kanisani, ni shemasi kanisani. Naamini mafundisho ya imani. Hapana, nazungumzia kuhusu ushirika wa karibu. Yesu hakufa ili tuwe na dini, alikufa ili tuwe na uhusiano na Mungu kupitia kwake. Na unaona, Mungu anajali kila kitu kinachokuhusu wewe. Yaani hata lile jambo dogo kabisa, jambo lisilokuwa na maana kwa mtu mwingine yeyote, Mungu anajali kuhusu jambo hilo. Anajali kila kitu kinachokuhusu wewe. Kila kitu kabisa. Ushirika wa karibu. Na hata kama hutapata kingine chochote, nataka ujumbe huu ukulete kwa ufahamu mkubwa wa jinsi Roho Mtakatifu alivyo pamoja na wewe wakati wote. Yesu alisema, sitamwacha kamwe wala sitamtupa. Nikienda nitamtuma kwenu huyo msaidizi mwingine. Amekuwa pamoja nanyi na atakuwa ndani yenu. Atafikia karibu kiasi gani zaidi ya kuwa ndani yenu? Jamani, namaanisha kuwa Mkristo ni kuanza safari kabisa na Mungu, na ni safari ya ajabu sana ya kiroho. Hakuna kitu cha kuchosha na kisichofurahisha kuhusu maisha na Mungu. Sasa ikiwa kwako ni safari tu ya kwenda kanisani kila wiki na kurudi nyumbani na ukae bila mabadiliko yoyote na kurudi kanisani tena, halafu basi utachoka haraka sana kutokana na hayo. Lakini niwaambie nini? Kujua kama wewe ni nani ndani ya Kristo na kujua urithi wako katika yeye na kujua nguvu iliyoko kwako kama muamini na kujua nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo unaweza kuwa nayo maishani mwako wakati wote. Naam, kuna mambo mengine mengi na inasema hapa na lazima nigusie baadhi ya hayo baadaye kwa vile nataka kumaliza na hili andiko. Wewe unajiuliza, naam, sasa mimi niko na Roho Mtakatifu kweli? Ikiwa wewe umezaliwa mara ya pili, basi uko na Roho Mtakatifu. Nadhani hapo ni mahali pamojawapo ambapo tumefanya makosa, na unajua makosa hayo ni watu kufanyika kana kwamba hawana Roho Mtakatifu iwapo tu hawakupitia matukio kama yale ya siku ya Pentekoste. Kwanza kabisa tunataka tuwe waangalifu kuhusu kutilia mkazo zaidi kuhusu matukio. Unajua baadhi ya watu hupitia matukio kama hayo, wengine hupitia matukio ambayo ni ya kweli, ilhali wengine hupitia matukio ambayo si.
Unajua ninachomaanisha? Usifikirie kwamba vile Mungu anavyomshughulikia mtu mwingine ndivyo atakavyokushughulikia wewe. Kitu muhimu kuhusu Roho Mtakatifu ni kwamba yeye anatujua sisi kama watu binafsi na hufanya kazi na sisi na kupitia kwetu sisi kwa njia tofauti, na anajidhihirisha mwenyewe kwa njia tofauti. Hatuhitaji kuwa na wivu kwa wengine na kushindana na wenzetu. Tunahitaji tuwe tunafanya kazi pamoja, kila mmoja na mwenzake. Kwa hiyo tunakuwa mwili mmoja unaofanya kazi kama kitengo kizima. Kwa hiyo katika Yohana 20, baada ya Yesu kufufuliwa kutoka kwa wafu, aliwatokea wanafunzi na Biblia inasema aliwavuvia na kusema, pokeeni Roho Mtakatifu. Lakini ukifungua Biblia kurasa mbili baadaye hadi mlango wa kwanza wa kitabu cha Matendo, alisema sasa endeni mkangoje katika chumba cha gorofani ahadi ya kumiminwa kwa Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo walipo, Biblia inaita tukio hilo kubatizwa katika Roho Mtakatifu. Walifurika na Roho Mtakatifu. Roho zao zililipuka na Roho Mtakatifu. Lakini hata hivyo, zaidi ya hayo, tunamwona Petro akiwa katika kile chumba cha gorofani na alibatizwa katika Roho Mtakatifu. Lakini hata zaidi ya hayo, kuna mara nyingi ambapo Biblia inasema na Petro alijazwa na Roho Mtakatifu. Na Petro alijazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunahitaji kujazwa upya na kutembelewa upya na Mungu mara kwa mara. Na sidhani tunapaswa kuweka aina fulani ya sheria kuhusu jinsi Mungu anavyotugusa au mambo yanavyotendeka. Watu wengine wanaamini kwamba unapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu wakati unapozaliwa mara ya pili. Watu wengine wanaamini kwamba unapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu wakati unapobatizwa kwa maji, kwa sababu huo ndio wakati ambao Roho Mtakatifu alimshukia Yesu. Watu wengine wanaamini kwamba lazima liwe tukio tofauti ambalo hutukia wakati mwingine tofauti. Unajua nini? Tunahitaji kumtukuza Mungu kwa kuweza kufanya kazi na kutenda mambo kwa njia tofauti, na tuache kufanyika kana kwamba pengine watu wengine hupokea kila kitu wanachotaka wanapozaliwa mara ya pili. Unajua, hebu tumwache Mungu awe Mungu na tusijali jinsi tulivyopata kitu fulani, ili mradi tu tumekipata. Amen. Kile ninachojua tu ni kwamba nahitaji kujaa tele na kufurika na nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Sasa andiko la mwisho, Luka 11:13, mwasema naam. Naweza vipi kuwa na Roho Mtakatifu zaidi? Naweza kujazwa kwa namna gani? Naweza kufurika na Roho Mtakatifu kwa njia gani? Ni kwa njia rahisi sana. Kwanza kabisa lazima uwe na hamu kweli kweli. Lazima uwe unataka zaidi. Si vito zaidi, ni Roho Mtakatifu zaidi. Luka 11:13, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu zawadi nzuri ambazo ni kwa manufaa yao, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao na wanaoendelea kumuomba? Kwa hiyo hapa nataka tu kumtia moyo kwamba tutaomba usiku huu wa leo, lakini nataka ninyi, ningetaka kuwaona mara kwa mara mkiomba, Mungu nijaze tena na Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu nijaze. Nahitaji usaidizi wako na nguvu zako. Zungumza na Roho Mtakatifu kuhusu huduma yake. Huombi kwa Roho Mtakatifu, unaomba kwa Mungu katika jina la Yesu kupitia kwa Roho Mtakatifu. Lakini unaweza kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Unaweza kupiga gumzo na Roho Mtakatifu. Unaweza kuzungumza na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, nisaidie. Najua uko hapa pamoja nami saa hii. Natumaini na kuomba kwamba uwe na kuhisi na ufahamu mkubwa wa Mungu pamoja nawe kupitia kwa Roho Mtakatifu ambao hujawahi kuwa nao maishani mwako. Yeye yuko hapa saa hii.